Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC raundi ya 22 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Namungo kutokea mkoani Lindi, ambapo mchezo huu utachezwa majira saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wako nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mizunguko 21, na katika michezo hiyo 21 ambayo Yanga wamecheza, wameshinda michezo 18, wakidraw michezo miwili tu, huku wakipoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga magoli 39 na yeye kuruhusu mabao 10. Yanga ana alama 56 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Namungo ambao wanakwenda kucheza na Yanga Sports Club, wao wamecheza michezo 21, nao pia sawa sawa na Yanga wameshinda michezo 8, wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo 8. Namungo Football Club amefunga mabao 19 naye kuruhusu mabao 21. Ana alama 29 zinazomfanya kukamata nafasi ya sita kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Head to head timu hizi zimekutana mara 8 katika misimu tofauti tofauti, na katika mara 8 hizo ambazo Namungo na Yanga wameweza kukutana, basi Yanga ameshinda mara 3, Namungo haijawahi kumfunga Yanga Sports Club, lakini sare ni michezo mitano. Na mchezo wa mwisho kukutana kunako mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ulichezwa katika uwanja wa kule Lindi, na kwa upande mwingine mchezo huo uliweza kumalizika kwa Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 2-0, ambapo ikumbukwe mchezo huu ulichezwa tarehe 7 mwezi wa 12 2022, na mabao ya Yanga yalipatikana kupitia kwa Yannick Bangala dakika ya 41, na bao la mwisho la Yanga lilifungwa dakika 83 na Tuisila Kisinda. Kwa hiyo mabao mawili yakaitosha Yanga kuondoka na alama 3 kule mkoani Lindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Sasa huu ni mchezo wa pili ambapo timu hizi zinakwenda kukutana ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 22 katika ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na Namungo Football Club, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwa kuwa na majeraha ama ni majeruhi ni wachezaji wafuatao. Mchezaji wa kwanza ni kiungo Khalid Aucho ambaye anauguza majeraha ya goti, licha ya kurejea lakini bado hajafiti 100%. Mchezaji wa pili ni golikipa namba 2 Abu Twalibu Msheli ambaye naye pia anauguza majeraha. Mchezaji wa tatu ambaye ana majeraha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane. Dennis Nkane naye pia anaenda kukosekana kutokana na swala la kuwa na majeraha ndani ya mwili wake. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Namungo. Lakini kwa upande wa mchezaji ambaye atakwenda kukosekana kutokana na kufungiwa na klabu ya soka Yanga kwa sababu ya utovu wa nidhamu, hapa tunaenda kumwongelea Super Bernard Morrison. Bernard Morrison tunaona uongozi wa Yanga umeweza kumpa mapumziko kidogo, hii ni kutokana na mchezaji huyu kuchelewa kuripoti kambini. Kwa hiyo unavyoambiwa ataanza kutumika katika michezo mijayo. Katika mchezo huu Morrison atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuitumikia adhabu. Na mchezaji mwingine ambaye ana mgogoro wa kimkataba na klabu yake ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, ambaye Yanga bado inadai ni mchezaji wao. Kwa hiyo bado mchezaji huyu ataendelea kukosekana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano tegemeo wa Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Namungo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.